Wakati huu naitwa Shedrack Gideon Mwakalobo, natokea Sultan Uwezo Podcast. Leo kuna mambo nataka nikujulishe kuhusiana na udukuzi. Udukuzi ni nini? Yaani watu wengi japo hili neno la Kiswahili hawalijui maana udukuzi ni nini. Udukuzi watu wengi wanasema hackers. Hackers labda hacking ni uhalifu wa kimtandao. Nitaenda mbele sana, lakini kwanza nianze na vitu vya muhimu sana vya kuzingatia kwenye uhalifu wa kimtandao. Kwa nini unafanyika uhalifu wa kimtandao? Kwanza, upoteaji wa kifaa tumizi, yani device user. Unaweza ukapoteza labda simu yako alafu au laptop yako. Pia vitu gani vya kufanya kupoteza hivyo vitu? Mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza kabisa, ifunge simu yako. Unaifungaje simu yako? Je, hiyo simu iko katika mfumo gani? Je, Android au iOS? iOS inamaanisha watumiaji wa iPhone. Kwa upande wa Android ndio zile smartphone Infinix, Samsung na zingine Xiaomi, Oppo na kadhalika. Unaifungaje simu yako? Kwanza kabisa unaweza ukatumia simu ya mtu mwingine ukadownload application inaitwa Find My Device. Ukisha Find My Device utajaza as a guest. Kuna sehemu pale umeandika kama mwenyeji una sign in au unaenda kama guest. Wewe utaenda kama guest kwamba ni mgeni. Ukishajaza taarifa zako, yani utajaza Gmail yako na password ile Google account ambayo umeshaitengeneza. Ukishajaza hivyo vitu kwa Android, lakini pia kwa iPhone ni hivyo hivyo, utaenda App Store utadownload hiyo Find My Device, itakusaidia ukajaza taarifa vile vile ambazo zilikuwa kwenye ile simu ya mwanzo. Ukishajaza utaenda sehemu umeandika Erase Device. Ukishaminya Erase Device, hapo utakuwa umeshafunga device yako ya mwanzo. Cha pili cha kufanya, ukiwa una simu yoyote, simu janja au iPhone, iOS namaanisha, badilisha neno lako la siri ambalo ulikuwa unatumia mwanzo. Neno hilo la siri kwenye hizo program zako, yani tunasema sanikishi zako kama vile Facebook, WhatsApp, labda kama uliweka password badilisha, Twitter na kadhalika. Saizi nadhani X, Instagram more than. Ukishabadilisha password, cha tatu inatakiwa ufanye nini? Lazima utoe taarifa sehemu za taasisi za fedha, yani kwamba kama simu zako ulikuwa unajihusisha na mambo ya miamala, yani kwamba M-Pesa, labda Vodacom M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, TTCL, kwa hizi huduma za kifedha ambazo ni local, wengi tunatumia hizo. Lakini pia kama ulikuwa na system ya benki, unaweza ukatoa taarifa kwenye mamlaka ya benki husika unayotumia. Cha nne, wajulishe marafiki zako, yani kwamba familia na marafiki zako kwamba bwana, nimepoteza kifaa changu. Toa taarifa kwa watu wako wa karibu kwamba mtapigiwa simu labda mtu yeyote anaweza akaingia kwenye utapeli. Lakini cha tano, fungua kesi. Kwa nini tunasema fungua kesi? Japo watu wengi huwa wanapotezea kwenda polisi kufungua kesi. Kufungua kesi gharama yake ni ndogo sana, lakini kukwepana na masebusebu ya udakuzi, yani hackers. Kwa hiyo lazima ufungue kesi. Tunasema unaandika loss report, yani kupotea kwa taarifa ya kupotea, loss report kwa Kiswahili ndio hivyo. Ukishafungua kesi, sasa tunaenda kwenye segment ya pili ambayo udukuzi ni nini na kwa nini watu wanadukua. Udukuzi ni matumizi mabaya ya taarifa za mtu pasipo na ridhaa yake, yani wale hackers. Kwa nini wana haki? Wana haki kutokana na aidha upotevu wa kifaa chako, pili labda kujaza taarifa zako za kifedha kwenye sehemu za kununua vitu online. Kwa mfano, mimi leo naweza nikawa nataka ninunue labda shati online. Nikijaza taarifa zangu za benki, kuna website zingine ziko hatarini na wadakuzi. Hawa wadakuzi wanatumia website gani? Wanatumia visakinishi ambavyo ni tunasema visakinishi giza, yani zile dark web. Kwa hiyo ukijaza taarifa zako wanazipata moja kwa moja kupitia dark web. Dark web hiyo inafanya biashara haramu. Kwa hiyo watu wengi wanasema akaunti yangu mimi imehakiwa, lakini kumbe uliweka taarifa online ambazo zinahusiana na maisha yako binafsi. Kwa mtu anayenunua biashara online, cha kumshauri, ukiwa labda unatumia line yako ya Vodacom, unaenda sehemu ya malipo, unatengeneza account ile Mastercard account. Ukisha create wewe pale unaweza kawa una authority ya kuweka, yani kwamba una mamlaka ya kuweka kiasi ambacho unataka kulipia. Ile pale haimlimit mtu na taarifa za benki. Lakini watu wengi Huwa wanaona wakienda benki ni rahisi, lakini ukijaza zile taarifa mtu anakuwa nazo moja kwa moja, kwa sababu benki kuna vitu vinaitwa Mastercard number. Ile Mastercard number inakuwa juu ya kadi. Ikishakuwa juu ya kadi, kwa ukishajaza zile taarifa, alafu nyuma kuna sehemu imeandikwa CVV. Watu wengi huwa wanaingia mkenge, wakishajaza pale, basi taarifa zako zote za miamala ya benki wadakuzi wanadili nazo. Nini kifanyike ili kuepana na udakuzi? Cha kwanza, usijaze taarifa ovyo ovyo taarifa zako online, yani kwenye mtandao. Cha pili, inatakiwa unapokuwa sehemu labda uko na rafiki zako una hang out, tunasema labda una sherehe na marafiki zako, kuna ile kitu tunasema una post labda unasema niko sehemu fulani, una tag location. Tunasema labda unaweka location kwamba labda mimi niko Mbeya, niko City Pub. Kwa yule mdakuzi haraka haraka tu akiangalia mazingira atasema huyu yuko City Pub, atanote sehemu. Cha tatu, labda uko nyumbani umepiga picha unaonesha nyumba namba yenye anaona makazi, yule mdakuzi ataunganisha. Cha nne, labda umekaa sehemu umepiga picha huko na wallet inaonesha kadi namba yako, japo wengine tunasema ni ufahari kuonesha kwamba anamiliki account number, lakini kwenye udukuzi huwa watu wanadili na vitu kama hivyo. Sasa basi, kupana udukuzi, cha kwanza lazima uepuke kujaza taarifa zako ovyo online, kwamba ukatumia email moja na nywila moja, yani nywila inamaanisha password moja, kwamba mtu akakuomba password unamtumia. Kwa siku hizi naona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanadanganywa kwamba kupata pesa jaza hii fomu, au kupata mkopo jaza hii fomu. Watu wengi wa mikopo wengi wamelia sana, kwa sababu mtu anakwambia weka kiasi kadhaa, unajaza fomu, anakwambia anakupa control number, weka kwenye lipa namba hii. Ukishajaza zile taarifa zako anakuibia hela, mwisho siku hata mkopo upati, kwa sababu umejaza taarifa zako mwenyewe. Tatu, itabidi uepuke matangazo yanayofanyika kwenye mitandao kwamba kuna ajira tunatoa. Cha kufanya, jaza fomu. Ukijaza fomu ile watakwambia tuma kiasi kadhaa. Ukishajaza watakwambia jaza bank statement yako. Ukishajaza basi pale pale wadakuzi wanafanya vitu hivyo. Cha kushauri, ukiona matukio hayo lazima utoe taarifa polisi. Watu wengi huwa wanaogopa polisi. Polisi ni sehemu salama na sehemu ya kukimbilia. Pia tutaendelea kusoma mambo ya udakuzi huko mbele. Leo nimepiga kama summary kidogo, ila ningependa uendelee kuwa nasi, uendelee kufuatilia kurasa yetu hii ya YouTube, tu subscribe Sultani Uwezo. Ulikuwa nami Shady Gideon Mwakalobo, asante.